Nilitamani nikupende ila uwezo ndo sina. Umeshazama ndani ndani kwenye mtima, nia ninayo ila naogopa moyo umempa mwingine. Bora ninyamaze, wenda wewe sio riski yangu pengine. Yeah. Kuna muda maisha yanaboa, yanatenganisha wenye ndoa. Kwenye mapenzi unaweza jitoa, ila mwenzako akachukulia poa. Naomba chukua hata nusu saa unifikirie na mimi. Hey, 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 hey. Maisha, maisha na mapenzi. Maisha na mapenzi. Maisha, maisha na mapenzi. Ni vitu ambavyo visivyofanana. Maisha, maisha na mapenzi. Na, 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 na. Maisha, maisha na mapenzi. Maisha na mapenzi. Japokuwa ugumu wa maisha na imani yote yatakwisha. We ni rafiki yangu tena kipenzi changu, nifanye nini uelewe hizi hisia zangu? Anakupenda na kukusamini, hivi penzi langu ye haoni, anadhani kweli wake, kumbe nyuma unamchora. Anakupa kila kitu chake, ipo siku ataniona bora. Ila kaa ukijua mimi ndo niliyefanya yeye aishi. Nilijitoa nikajitoa nikampa ye uhai. Maisha, maisha na mapenzi. Maisha, maisha na mapenzi. Maisha, maisha na mapenzi. Maisha, maisha na mapenzi.
Eh, dada ni ngapi hapa? Hapa ni ngapi? Ah. Huyu eh? Ah, huyu kwa kweli. Okay. Bo sawa, tukiwa mbele pale, mimi nakuya kumbeba. Nafika mbele pale kidogo niuze kwa ya kuuza manini eh? Okay.
Ah, mama jambo. Ah, natafuta kuku ya kabambi kama hii. Eh. Ni ngapi?
Sawa.
Nachoka.
Unajua nikuvumilia. Ni gari haijapona mpaka hivi.
Bado. Mambo ya gari bado haijapona.
Ndio problema ba mekanisien ba hapa kwetu. Make gari pako peleke Burundi sijui.
Kaka, achana kwa ile mambo. Oh, kuka pita pita. Hivi nikuulize kaka. Kwa nini mtu akipata pesa ni lazima achanganye na mapenzi?
Sababu ni vitu viwili ambavyo viko tofauti kabisa. Na ukataka kuvichanganya kama haupo makini kwa ulimwengu wa sasa, na wote changanyikiwa. Haya, ikakuwaje?
Kaka.
Kuwa na pesa na auingie kwenye mapenzi. Yes. Kwa nini unauliza?
Oh, hii habari niko na furaha sana. Na wakati nilipita mimi sikuona. Mimi nilipita pita tu naenda kukula kwa bibi yake nipana mapapa ndio nikwambie sasa mzuri. Wakati wewe unatoka pa ile ofisi yako unashuka pale pa fina.
Yes, kwa ile fina ya kwetu.
Amo. Sasa nilikuwa natoka kwa ile nani ofisi ya kule chini ndio nikapita pale pa fina yetu niangalie jinsi kazi iko naenda. Sasa nianze kupita hivi. Ha, kaka. Nagongana na mdada moya hivi.
Pikipiki.
Sikugongana mabega. Pikipiki tena.
Yaani wao kumuona mpaka mnafika mnagongana barabara na mnene, barabara yetu ya Kirungu ni kabambi.
Oh, ilikuwa ni kwa mgumu. Kaka, sikiliza nikwambie. Ule mwanamke mimi tangu nizaliwe sijaona kama mwanamke kama.
Samu, Samu. Usiniambie kama unataka changanya maisha na mapenzi.
Kuhusu mapenzi kaka, utanishauria kitu kingine. Bo, ule mwanamke nikwambie, tunajua upuzi. Ile sana pungana naye, naanza sasa michongo. Naanza kumaliza, naanza kumaliza. But wakati namaliza, anaanza kunipa majibu yenyewe sijui oh tena namwambia sawa okay. Kwa kisa nakuona kwa haraka. Basi nipe hata nimero yako.
Akakupatia.
Oh, kaka. Kubeba nimero. Isa yenyewe inakuwa kupita hapa. Kaka. Potea nimero na kwenye ilienda sijui.
Okay, tuachane na hiyo. Unajua hiyo maisha na mapenzi kuchanganya vitu vingine viko tofauti. Okay, ule wa fina anakwambia jeje biashara inaendelea, ye tabira iko natoka kwa sababu hapa kuko motoka iko natoka deja Lubumbashi, unaniletea essence. Anasema
Bon, alisema tuvumilie kwa kidogo. Tuvumilie kwa kidogo, angalia kwanza hii masiku. Na ule mwingine wa MOBA po, ile ofisi ya MOBA po.
Ndio.
Si ni Jean Paul ndiye alipeleka hapo.
Ndio.
Aliniambia habari hii kitu ilikuwa mgonjwa. Ilikuwa mgonjwa.
Nilikuwa mgonjwa.
Aliniambia habari kusema alipoteza kitu cha 3 milioni. Sasa ile 3 milioni nilimwambia taongea kwa na kaka tuone ni maamuzi gani yenyewe atabeba.
3 millions.
Ndiyo.
Akaipoteza je? Kitu ndakwambia. Ndenda kumuona. Na hiyo makuta natakika arudishe. Huyu bwana anisha kumuona anakuwa na nia ya kuacha kazi kwa sababu ya kwanza alipoteza, si ulijua? Tukamsamehe. Hii tena anaendelea ni arudishe, na kama hatarudisha tutamfukuza kazi.
Sawa kaka, lakini nimuuliza akamwambia no, maamuzi itatoka ni kwa bosi.
Okay. Vipi nani Dafroza yafanya taki tafuna kinywa mpaka saa hii?
Bosi amuona sababu chini, unajua nilitoka kwa barabara nilipitilia shamba yangu kutosha vilato. Bosi amuona sijui habari gani yenye kwako umefika.
Sawa basi.
Sawa, Messi. Unajua kwa nje.
Poleni. Ila ushauri ndakwambia achana na habari ya mapenzi. Mimi mwenyewe kakako mpaka sasa ningaliko sijaoa. Hiyo ni ushauri wangu tu.
Sawa. Lakini